Yani, athari kubwa ambazo tumeziona hapa, kwanza tumeona kwamba kuna mchimbuko wa ardhi ambao umekithiri. Maanake si mporomoko wa ardhi, tunasema ni mchimbuko wa ardhi uliokithiri. Na kama itakuwa haijaweza kuchukuliwa juhudi yoyote kuweza kufanywa kazi, maanake mchimbuko huu utafikia hatua mpaka kwenye hili barabara la Kinazini ambalo lipo mbele na benki ya Tanzania linaweza ikafikia kule, kwa sababu historia zinaonyesha kwamba awali kulikuwa kuna ukuta sio ule ambao tunaofahamu sasa hivi, lakini sasa hivi tuna ukuta mwingine. Vipi baada ya miaka mitatu minne mbele tutakapokuwa hatujazichukulia juhudi changamoto hizi, maana yake ukuta huu tunaweza tukaukuta hata kwa Bizireni. Hata kwa Bizireni, kitu ambacho mji ambao tunajigambia unaweza pia ukapata. Lakini pia katika athari zingine ambazo zitakuwa zinapatikana, maeneo haya yana miti ya mikoko na inafahamika kwamba miti ya mikoko kwa 75% inachangia kuweza kufanya carbon consumption, kupunguza ile idadi ama kile kiwango cha hewa ukaa ama hiyo carbon dioxide ambayo sumu, hewa hii ya carbon dioxide ni sumu katika maisha ya mwanadamu, na ndio ambayo inapelekea hiyo tunasema global warming, kuongezeka kwa joto, lakini pia kuongezeka kwa mvua, lakini pia kuongezeka kwa mlipuko wa maradhi mbalimbali. Kwa hivyo kama hatujafanya juhudi ya kuweza kuilinda, kuihifadhi na kuipanda tena miti ya mikoko katika eneo hili, basi athari za mabadiliko ya tabia nchi zitaongezeka, na kuwepo kwa hii mikoko inazuia yale mawimbi ya bahari ama kile kiongezeko cha bahari kisiweze kuingia katika maeneo ya makazi ambayo sisi tunaishi kama wanadamu na tunategemea katika mahitaji mengine.